Wewe ni moja kati ya wasanii wa hip hop kutoka Tanzania ambao wameendelea na mwendelezo ule ule tangu siku ya kwanza, kwa sababu umepita kwenye eras tofauti tofauti, lakini bado umeendelea kumaintain. Kitu gani hasa kikubwa ambacho kimefanya uendelee kumaintain?
Nafikiri kikubwa ambacho kimepelekea ni ile kutokuwa, yani kuwa kati siku zote, kwa sababu mimi siku zote sijawahi kuwa juu sana na sijawahi kuwa chini sana, niko pale pale ambapo nipo siku zote. Na hisi hiyo ndo ambayo imenipelekea niweze kumaintain, kwa sababu watu wengi wanakuwa wakishafika juu sana, wakirudi chini wanakuwa frustrated, lakini mimi siku zote niko pale pale, yani watu hawanioni thamani yangu au wanaiona, niko pale pale tu.
Mwanzoni miaka ya 90 Bongo Flava ndio ilikuwa hip hop, na sasa hivi waimbaji imekuwa ndo Bongo Flava, alafu hip hop imekuwa Bongo hip hop, lakini waasisi wenyewe wa muziki wa hip hop wamerudi chini, hawafanyi vizuri kwenye trendings, kwenye kila kitu kama ilivyokuwa zamani, licha kwa ngoma zinatoka. Unadhani kitu gani kinasababisha?
Nafikiri zamani ilikuwa game haiko kibiashara, ilikuwa ni watu wanafanya for love. Sasa hivi game imebadilika, imekuwa kibiashara. Na kuwa kibiashara, wana hip hop hawajacope na hiyo changes ya haraka sana, lakini wasanii wa kuimba wamecope nayo. Inahitaji biashara, inahitaji branding, inahitaji advertisement, uwe na watu, yani ujue kabisa hizo process zote. Lakini wasanii wa hip hop bado wanaendelea kufanya katika ile ile misingi ya love, ambao sasa ndio imepelekea hao wengine wame take over, kwa sababu wamekuwa na show off, wamekuwa na kitu chote ambacho kinaonyesha wao wanakuwa kibiashara na wana vitu vya kuonyesha kwamba tuko hivi, tuko vizuri kibiashara. Kwa hiyo ndio imetupiga gap.
Wengine wanasema system imewameza, ndio ambayo imeupoteza muziki wa hip hop. Kuna ukweli?
System iko ndani yake kwenye hiyo hiyo biashara, kwa sababu nimezungumzia biashara. Kwenye hiyo biashara ndo system inaingia ndani yake. System imeaminisha watu fulani kwamba hawa sasa ndo wanauza. Unaona point sio kwamba tu wapo labda ni system, kwamba hawa ndo mziki wao mzuri unauza, ndo biashara, ndo walivyoaminishwa. Kwa hiyo hiyo term yote system na vitu vingine ndani ndani vyote nimevicategorize kwenye biashara.
Miaka 6 iliyopita uliachia ngoma na Kita, moja kati ya ngoma ambayo ina views wengi YouTube kama milioni 1.4 mpaka sasa hivi. Kitu gani hasa kilikuwa kina upekee ndani yake mpaka ikasababisha kutengeneza hiyo rekodi ambayo mpaka wewe leo hii tunazungumzia miaka 6 haujaifikia?
Nafikiri ilikuwa ni content ambayo ilikuwa ndani ya ule wimbo. Ni views 1,400,000 wa bila kununua. Hapo kukumbuke hiyo point, ni 1,400,000 wa bila kununua, bila kufanyiwa promotion haya ambayo yapo. Nafikiri content yenyewe, wimbo ulikuwa unazungumzia jinsi ya kumfikisha mpenzi wako. Kwa hiyo nafikiri content iliweza kuwa emphasize watu wengi, kwa sababu watu wengi kwenye YouTube, kwenye Google wana Google hivyo vitu. Kwa hiyo nafikiri ule wimbo uliwasuit moja kwa moja. That's the only way ambao nahisi ilipelekea ngoma ikawa na views wengi.
Uligundua mahitaji ya mashabiki ni kitu gani? Kwa nini hukuendeleza ubunifu wa mtindo kama huo kwenye muziki wako?
Niligundua, lakini the song ilikuwa ina, yani iko open, iko so open. So nilikutana na challenges nyingi kuanzia labda kwenye familia yangu, kwenye nature ya utamaduni wa Mtanzania. Utamaduni wa Mtanzania hauna ukisema neno fulani, labda kwa mfano ukisema makalio ni neno limepunguzwa ukali, lakini kuna neno lake lingine ukilisema Watanzania wanaona kama umetukana. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kilipelekea hata mimi mwenyewe nikawa kidogo nimerudi nyuma, lakini na hakika kabisa ningeendeleza, kwa sababu kwanza nina album ya Love Stories ambayo ilikuwa ni album yangu ya mapenzi. Mimi naweza sana kuelezea mapenzi inapokuja kwenye upande wa mapenzi. Kwa hiyo nahisi kama ningeendelea na ile ningekuwa niko very unique, ila nahisi kwa sababu sasa hivi tasnia imebadilika. Ile ilikuwa ni miaka 6 nyuma, lakini sasa hivi unazungumzia ile ilikuwa 2016, sasa hivi unazungumzia 2021. Vitu vingi vimebadilika, ambao vitu nilivifanya kipindi kile ndo watu wanavifanya sasa hivi. Kwa hiyo na hakika sasa hivi naweza nikawa free kufanya, lakini kuna vipaumbele nimeviweka kwanza.
Kuna vitu vinapendwa kwenye jamii na wana hip hop wanaweza kutumia vile vitu kwenye uwasilishaji ule ule wa dhana ya hip hop na vitu kama hivyo. Ndivyo ambavyo ulifanya pia wewe kwenye ngoma hiyo ambayo ina views milioni 1.400 bila robot na vitu kama hivyo. Kwa nini hamjafikiria kuendeleza ule mfumo wa mabadiliko lakini kwa kutumia muziki huo wa hip hop?
Na bado tunafikiria, tunajitafuta. Tuna vitu vingi ambavyo bado tunajitafuta. Kama mimi binafsi ninawaongelea haba na wengine, lakini nijiongelee mimi. Mimi binafsi najitafuta sana kwenye swala la hip hop sasa hivi, kwa sababu ukumbuke umri unaenda, miaka ambayo mimi nimeanza, mimi nimeondoka nyumbani kwetu mwaka 2006.
Ndo nimeondoka, nimemaliza tu form 6 nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya kujichanganya na mambo ya muziki. Mpaka sasa hivi ni 2000 na ngapi na 21. Kwa hiyo takriban miaka 15 niko nje ya nyumbani napambana na muziki. Kwa hiyo umri unaenda, kwa hiyo tunajaribu kujitafuta na kuweka vitu vingine ili at least tuonekane kwamba tumekuwa matured. Na mimi sasa hivi nafanya vitu vingi, nashindwa kufanya vitu vingine kwa kujiachia kwa sababu sio tu mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki, mimi ni CEO sasa hivi nina kampuni. Kwa hiyo naangaliwa na watu wengine wanaonekana kama jamaa CEO wa kampuni fulani. Kwa hiyo najitahidi kubalance vitu vyote viwili at the same time.
Umefanya kazi za branding na wasanii tofauti tofauti, Nandy, Harmonize na wengine wengi, lakini pia vyama vya siasa kwenye shughuli zao na vitu kama hivyo. Lakini pia wewe kama wewe, hatuoni kama umewekeza nguvu kubwa kufanya kama ambavyo unawafanyia wasanii wengine kwenye hizo tour zao na kazi zingine zote ambazo unazifanya. Kwa nini?
Ndio maana nimesema niko najitafuta bado. Niko katika hatua nilikuwa nawatengeneza wengine, bado zamu ya kujitengeneza mimi. Na tumeanza na hatua nyingi, tumeanza na Kikosi Kazi. Nashukuru kampuni yetu imeweza kuchangia vitu vingi kwenye ufanyaji wa kazi za Kikosi Kazi, some videos, director Florian ameshoot ambaye yuko pale Asnas, a lot of videos, na kuna vitu vingine vinakuja, na mimi mwenyewe na project zangu ambazo zitakuja. Nafikiri najaribu kujipanga, yani sasa hivi na focus yani kuangalia kufanya vitu vingi viwe vikubwa. Kwa mfano kama sasa hivi naona kuna loophole kwenye hip hop, natamani kuwa na vipindi vya hip hop, ni produce, yani sijiangalii tena mimi kama msanii peke yangu, yani naangalia kama tasnia nzima. Natamani kuwasaidia, kuna wadogo wengi wako huku chini wana talent, niweze kuwasaidia kwa sababu mimi naamini umri wangu unazidi kwenda. Kwa kama umri wangu unaenda inabidi ni invest chini. Kwa hiyo bado nina nafasi ya kutengeneza vitu vingi.
Kikosi Kazi lini mnarejea rasmi? Kwa sababu tumeona project za msanii mmoja mmoja na wewe ndio umeongoza kwa kuachia kazi za msanii mmoja mmoja tofauti na wengine. Lini mnarejea kama Kikosi Kazi?
Kikosi Kazi bado tuko tunapanga. Kikubwa tunahangaikia kutoa albamu yetu ambayo bado ina mipangilio kadhaa, bado haijakaa sawa, lakini iko kwenye michakato hiyo, na tuna plan kuja na solo, kuja na project za Kikosi Kazi kama 3 au 4 ili tuweze kutoa album. Kwa hiyo tunajipanga ili tunabuy hii time, ili time ya uzinduzi tunapenda isifike mwezi wa 12 kabla hatujazindua Kikosi Kazi na hatujazindua albamu yetu. Kwa hiyo tukiweza kufanya uzinduzi na hakika, kwa hiyo sasa hivi tunaingia mwezi wa 8 nafikiri. Kwa hiyo tumebakia na miezi miwili. Kwa hiyo muda wote tu project zitadondoka.
Nakushukuru sana kwa time yako Azma.
Nashukuru sana kwa wale ambao wanaweza kutazama East Africa na washukuru kwa support yenu, na tunaomba support zaidi. Kikubwa napenda kuambia tu msapoti mziki wa Tanzania. Unajua haya mambo ya kugawagawa mziki, sijui watu fulani au watu fulani, ina uwa industry nzima kwa kiasi kikubwa. Kuna wasanii wengi wana uwezo mkubwa, hamjawapa hiyo thamani yao. Nafikiri mngebezi kwenye kusapoti mziki wa Kitanzania. Sapoti tu mziki wa msanii yoyote ambaye anafanya vizuri, msapoti, cheza kazi yake, share kazi yake, na hakika tunaweza tukafika mbali. Tunatakiwa kuinuka kama taifa. Yaani tusiinuke kama mtu mmoja mmoja. Hiyo itaendelea kutuua na kutuweka chini siku zote. Huyo mtu mmoja akianguka, nani ataweza kupeleka mbele tasnia? Kwa hiyo we have to think on that, na tushikamane. Watanzania sisi sote ni kitu kimoja, na wapenda na waheshimu. Kazi kazi.